Zangu, tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa, leo tupo hapa kama tulivyoelezwa mwanzoni mwa adhimisho hili la misa, tuko hapa kushuhudia kanisa linapewa zawadi nyingine ya watendakazi katika kanisa. Ni swala ambalo tunasali kila mara tukiomba kwa Mwenyezi Mungu tujaliwe watendakazi wenye sifa watakaofanya kazi katika kanisa la Mungu. Na kanisa la Mungu si jengo, ni watu wote wanaostahili kuhudumiwa na kanisa. Na watu hao sio wabatizwa tu, hata wale ambao hawajabatizwa maisha yao yanaguswa na kanisa. Tunajiuliza sababu ya msingi kwa nini tunahitaji mapadre. Jibu la swali hili linatokana na ukweli kwamba japo mwanadamu amejaliwa mengi, amejaliwa vipawa vingi, lakini anahitaji sana kusaidiwa. Anahitaji usaidizi kutoka kwa wenzake. Japo Mwenyezi Mungu ametujalia vipawa vingi vya kiakili, vya kiroho, vya kimwili, hata hivyo tunahitaji sana usaidizi. Tunajua tangu kuzaliwa mwanadamu anaanza katika udhaifu unaohitaji kusaidiwa katika mengi. Anapoendelea kukua bado anasaidiwa, akiamini anaelekea kujitegemea. Hata hivyo anahitaji kusaidiwa kila wakati, kimwili, kiakili, kiuchumi, kiroho na katika nyanja nyingine za maisha ya mwanadamu. Shughuli ya kusaidia si nyepesi, ni nzito. Ndio maana wanaopewa jukumu la kusaidia huona kwamba wamepewa mzigo. Unapopewa jukumu la kusaidia, unaonja kama vile umepewa mzigo. Kusaidia ni sawa na kubeba mzigo kwa hiari. Musa alipewa jukumu la kuliongoza taifa la Mungu, na kwake ulikuwa ni mzigo mzito. Watu wana shida nyingi, na kila shida wanapeleka kwa Musa, na wote wanadai Musa awatimizie. Musa katika udhaifu wake wa kibinadamu akaona siwezi kubeba mzigo huu mzito, akamlalamikia Mwenyezi Mungu kwamba mimi siwezi kubeba mzigo huu, kwanza sikuwazaa mimi hawa, huu mzigo mzito kwangu. Alilemewa na mzigo ule ambao alipewa kuwaongoza watu wa taifa teule. Na hivyo Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, sasa nitakuteulia wasaidizi. Tumesikia kwenye somo la kwanza, wazee 70 walipewa roho ile ambayo Musa alikuwa nayo ya uongozi ili washiriki kuongoza kundi kubwa la watu. Ndivyo tunavyofanya hivyo leo. Sisi ambao tumeshapewa daraja la upadre, tutawekea mikono hawa, ikiwa ni mfano wa kuwagawia sehemu ya roho tuliopewa sisi, ili nao wafanye kazi kama sisi tuliowekewa mikono. Tunaendeleza mapaji hayo tangu kwa Yesu mwenyewe kupitia kwa mitume, na yanaendelea mapaji hayo kwa hawa walioteuliwa na wote watakaofuata. Lengo ni lile lile, wapatikane wasaidizi, wasaidizi watakaosaidia kazi ya kulihudumia kundi kubwa la Mwenyezi Mungu, kwani wachache wanaokuwepo wanaelemewa, wanachoka, wanakata tamaa, hivyo wanahitajika wasaidizi. Usaidizi huu ni usaidizi wa kiroho zaidi, lakini tunajua mwili na roho huwa pamoja. Tunapoisaidia roho moja kwa moja na mwili unasaidiwa pia. Ninyi mtakaopewa daraja la upadre mnafanywa kuwa wasaidizi, tukiwa na tamaa na nia na hamu ya kuona kwamba kadiri mnavyoingia ndivyo ugumu wa kazi ya kuongoza taifa la Mungu, ugumu huo unapungua. Somo la Injili linatuambia thamani ya wewe msaidizi ifananishe na thamani ya chumvi. Tunajua wale wote waliozuiliwa ambao hawajazuiliwa kutumia chumvi wanafahamu thamani ya chumvi. Hata wale waliozuiliwa wanaendelea kuitamani chumvi, ila basi kwa kuwa daktari amekataza, utafanyaje sasa? Tunajua thamani ya chumvi.